Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimemtakia heri ya siku ya kuzaliwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan ambaye ametimiza miaka 62. Kupitia katika vyombo vya habari na mitandao ya kijamii, watu mbalimbali wamemtakia heri Rais Samia, na Chadema kupitia msemaji wao Lienda wamemtakia heri Rais Samia baada ya kuahirishwa kwa kesi ya mwenyekiti wa chama hicho Freeman Aikaeli Mbowe pamoja na wenzake watatu wanaokabiliwa na kesi ya tuhuma za ugaidi na uhujumu uchumi katika Mahakama Kuu ya Tanzania, Division ya makosa ya rushwa na uhujumu uchumi.
Tunatoa salamu za heri ya kuzaliwa kwa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, leo amefikisha miaka 62. Mheshimiwa Samia atumie birthday yake hii, azungumze na nafsi yake ya dhati kabisa kama kesi hii ina maslahi na umma ama ina maslahi na wanasiasa.
Mbali na hilo, pia Chadema wamezungumzia juu ya mwanachama wao Profesa Jay aliyekuwa mbunge wa Mikumi kutoonekana mahakamani hapo.
Tulijiwekea utaratibu hapo ndani kwamba mtu yeyote simu yake ikiita atatolewa nje ya mahakama. Bahati mbaya mara ya mwisho Jay kufika simu yake iliita, kama ambavyo iliita ya mwandishi mwenzenu yule wa ITV anaitwa Juma Kapalatu. Kapalatu naye hafiki mahakamani kwa sababu alitolewa simu yake iliita. Vivyo hivyo Profesa Jay. Kwa hiyo Jay hafiki mahakamani kwa sababu simu yake iliita mahakamani na hapati hiyo fursa ya kuja tena mpaka tutakavyomuombea ili aweze kufika mahakamani. Mimi nazungumza hapa kwa niaba ya chama. Masuala ya ugonjwa wa Profesa Jay yamekaa kifamilia sana. Na shauri watafuteni wanafamilia wanaweza wakalisemea hili.
Katika hatua nyingine pia wamezungumzia mwenendo wa kesi hiyo. Naitwa Mikandaba.
Leo ni siku nyingine, ikiwa ni siku ya 191 tangu Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe kuwepo ndani ya kuta za gereza. Ikumbuka alikamatwa Julai 21 kule jijini Mwanza na tokea hapo yuko ndani. Leo ni siku ya 191. Leo tumeendelea kupata ushahidi toka kwa shahidi namba 12 wa Jamhuri miongoni mwa mashahidi 24 ambao walisema watawaleta mahakamani. Shahidi huyu anaitwa Dennis Urio, ni luteni kanali wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania, ni mwalimu wa mafunzo ya kikomando kwa kikosi cha jeshi cha 92 pale Ngerengere mkoani Morogoro. Shahidi huyu Urio ni kiungo muhimu sana kwenye mapishi ya kesi hii ya ugaidi inayomkabili mwenyekiti wetu Freeman Aikaeli Mbowe. Huyu ndiye yule Mheshimiwa Kingae, shahidi namba 1 wa kesi hii, alisema alikuwa anapata taarifa za Mbowe kupanga mikakati ya ugaidi kutoka kwa msiri wake. Yule msiri ambaye alikuwa anazungumzwa na jeshi la polisi kupitia kwa mpelelezi mkuu Kingae, ndiye huyu anaitwa Dennis Urio, ambaye jana tulikuwa naye mahakamani, leo tupo naye mahakamani, kesho tutakuwa naye mahakamani, na bila shaka Jumatatu na Jumanne tutaendelea naye kwa sababu ya umuhimu wa huyu mtu kwenye hii kesi.